Ndugu zangu, asubuhi nilipofika nimeenda nimetembelea hospitali, nimetembelea jengo la halmashauri kule linalojengwa, nimetembelea nyumba za wafanyakazi ambazo watakaa watumishi. Hongereni sana sana kwa usimamizi mzuri ambao umesimamiwa kwenye hospitali ile pamoja na zile nyumba kule za watumishi pamoja na ofisi. Naomba niwaambie sasa, nilipotembelea pale nilipata tatizo kidogo. Walieleza juu ya fedha zilizokuwa zimeletwa. Kwa bahati mbaya zilifikia muda zikarudishwa, zikarudi tena hazina. Si muda mrefu mliona nimetoka hapa, nilimtafuta waziri wa fedha kumtaka arudishe zile fedha ili kusudi ziweze kufanya kazi za maendeleo hapa. Na bahati nzuri waziri wa fedha amekubali. Amesema atazirudisha zile fedha ili ziendelee kufanya shughuli za maendeleo hapa. Kwa hiyo muone ni namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi yake. Ana watendaji wasikivu, ukiwaambia jambo wanasikiliza.
Mheshimiwa Rais tunampongeza sana. Wananchi hawa wamenituma kuja kukueleza upeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Amefanya mambo makubwa sana. Kwanza kwenye sehemu ya maji, mama ametupa bilioni 3.1 ambazo zimekamilisha vijiji 6 ikiwemo Mwandutu, na sasa watu wanaoga kama samaki. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Taifa, mama ameendelea kuwa karimu, ametoa milioni 54 zimepeleka maji Mwabuki na sasa watu wanaoga kama samaki.
Kwa majina naitwa Teresia Godfrey, natokea shule ya sekondari Solwa B. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha kupata shule mpya, na pia tunashukuru madiwani wa kata yetu ya Solwa wanapozidi kutusimamia shule yetu. Mama Samia tunamshukuru kwa kutujengea madarasa 8 yote kwa wakati mmoja. Hivyo tunamwomba Mungu aweze kumjalia.